Yo, what's good, ladies and gentlemen? We back again kwenye Big Entertainment Stories. I go by the name Blenzi Lauren. Mela kuletea zile stories zote zinazo happen ndani ya nchi ya Tanzania kupitia Global TV on time kabisa au kwa muda sahihi. Leo kwenye Big Entertainment Stories nipo na mchongo ambao unamhusu Kanye West. Sasa mchizi huyu kwa mujibu wa mtandao wa Apple Music wenyewe umetangaza kuwa ataachia albamu yake tarehe 22 August mwaka huu, nikimaanisha 2021, siku ambayo pia mtu mzima Drake naye ametangaza kuachia albamu yake ambayo ni Certified Lover Boy. Kumbuka washikaji back in the days waliwahi kuwa na bifu na bifu likaenda viral sana kwa kurushiana maneno ya hapa na pale. Basi huenda mtu mzima Kanye West ameamua kumake competition na Drake, lakini mashabiki wa Kanye wao wameenda mbali zaidi na kusema kuwa basi kama washikaji hawa wataachia album siku moja, basi wao watasikiliza Certified Lover Boy ya Drake, kwa sababu mchizi Kanye amekuwa akiwapiga danadana sana kuachia album yake. Alianza Julai 29, baadaye akailisha kuiachia, alafu akaja tena Agosti 5 akala kona, baadaye tena akatangaza kuachia tarehe 15 Agosti pia akala kona. Sasa hivi pia ameirusha hadi Agosti 22 mwaka huu. Basi washikaji hawa au mashabiki wamechoshwa kupigwa danadana na album ya Donda ambayo ni ya Kanye West. Basi wao wamesema kama Kanye West pamoja na Drake wataachia siku moja, basi wao watasikiliza Certified Lover Boy ya Drake. Ikumbukwe mtu mzima Kanye West ameshafanya listening party mbili mpaka sasa, yani party za kusikiliza albamu yake, na amevunja rekodi kadhaa ikiwemo ni kutazamwa na watu wengi kupitia mtandao wa Apple Music, ambapo kwenye ile ya kwanza alitazamwa na watu zaidi ya milioni 3.3 kwenye mtandao wa Apple Music, na hii ambayo ameifanya hivi karibuni nayo ilitazamwa na watu zaidi ya milioni 5 point something na kuvunja rekodi ya ile ya kwanza ambayo ilifanyika kwenye uwanja wa Mercedes Benz, ingawa na hii ilifanyika kwenye uwanja wa Mercedes Benz, na inatajwa kuwa mpaka sasa ameshapiga zaidi ya bilioni 16 za Kimarekani, faida ambayo ameipata kwenye sherehe hizo za kusikiliza album yake. Lakini kwa upande wa Drizzy ama Drake, yeye hatujaona kama ameshafanya michongo hiyo, lakini inatajwa kuwa naye ataachia August 22 album yake ya Certified Lover Boy. Mimi nimemaliza hivyo kwenye Big Entertainment Stories. I go by the name Blaze Lauren. Uendelea kufuatilia Global TV ili uwe wa kwanza kupata matukio yanayo happen on time. We out here.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.